Hello guys, kuna watu huwa wanapata shida sana kuweza kutabiri long bets. Yani huwa wanashindwa kutabiri game nyingi, yani game ziwe nyingi alafu walau wapate 70% ya matokeo ya utabiri wao. Hii huwa inawapa kigugumizi sana. Lakini leo ninakuletea mbinu bora ambayo itakufanya wewe uweze kufanikiwa kwenye uchambuzi wako walau kwa 70% hadi 80%. Kwa nini? Basi wewe tulia hapa, nitakuonyesha mbinu ipi ambayo utaitumia uweze kutabiri hata kama zikawa ni timu 50, lakini matokeo yake yatakuwa ndani ya 70% au 80%. Sawa? Leo kama we ni mgeni, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Twende moja kwa moja kwenye strategy yetu. Strategy yetu inasema 10 minutes or 5 minutes draw. Strategy yetu inasema ndani ya dakika 10 au ndani ya dakika 5 mechi iwe imetoka draw. Sawa? Hii ni mbinu ambayo itakusaidia sana kwa wewe ambaye unapenda sana kutafuta mkeka mrefu. Kwa nini wengi wanapenda mkeka mrefu? Yes, of course hata mimi napenda mkeka mrefu kwa sababu naweza nikaweka kiasi kidogo na nikapata kiasi kikubwa endapo nitafanikiwa kwenye uchambuzi. Sasa twende moja kwa moja kwenye strategy yetu. Mimi nakuja eneo la today's matches hapa, nitagusa hapo. Lakini kuna vitu viwili nataka ambavyo uvielewe. Hapa tumeshaingia kwenye eneo la kwanza kabisa la game ambazo ni za leo. Lakini kumbuka unapoingia eneo hili, wao wameweka game zao za kwanza kabisa popular kama hizi unazoziona wameziwekea vimotomoto hizi. Hizi ni popular games ambao wao wamezi highlight hapa. Maanake wewe utakuwa unaziona hizi mapema kabisa unapoingia tu ili eneo. Sasa kwanza nakushauri nini cha kufanya unapofika eneo kama hili. Hii strategy utatumia kwenye popular game na baadhi ya game ambazo haziko popular, na baadhi, sio zote. Kwa hiyo unisikilize kwa umakini sana. Mimi hapa nitaanza kuingia kwenye game za popular. Huwa naingia sehemu game yoyote kwenye hizi popular hizi, naingia game yoyote. Tunaposema popular manake hapa imeishia kwenye hapa wao walipo promote mpaka kwenye hot hizi popular hizi. Sawa? Nitaingia game yoyote kwenye hizi popular. Lakini kinyume na popular ambazo ni hizi za chini, nitakuonyesha game ambazo weza kuzichagua. Sawa? Game ya kwanza ni ya Noah. Twende tuitazame hii vizuri. Hii sasa tunakwenda kuangalia kwenye minutes. Kumbuka unapofungua tu nani yako, ngoja nianze tena ili unielewe. Unapofungua tu hapo yako pop, huu mshale ukiuleta kushoto kwako hivi utakuleta option ya mwisho ambayo ni hii hapa. Option ya mwisho kabisa kulia kwako ambayo imeandikwa minutes, maana yake dakika. Sasa hii ukija kwenye minutes hapa ukiselect hapa game hii wananiambia no markets, hakuna option yoyote walioiweka kwenye game hii kwenye upande wa minutes. Kwa hiyo nitatoka, nitarudi game ya pili. Nikija huku moja kwa moja Nitakutana na minutes kama kawaida. Hii hapa. Kwa hiyo nitaselect hapa kwenye minutes. Baada yake nitaona kuna game ambazo hizi hapa wameniwekea kuanzia dakika 10 na hii ya chini kuanzia dakika 1 hadi 15. Hii ya kwanza kuanzia dakika 1 hadi 10. Dakika ya kwanza ya mchezo hadi dakika 10. Sawa? Hapa wameweka hivyo. Na hii ya pili kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 15. Sasa nini maana ya hii option? Maana ya hii option ni hivi kwamba ndani ya dakika 10 ashinde wa nyumbani au ashinde wa away au itoke sare. Sasa mara nyingi hizi game zetu kupata magoli ya haraka sana huwa inategemea sana. Huwa haipatagi sana magoli ya haraka kwa sababu huwa wanasomana. Yaani dakika ya kwanza inapoanza kimbinu, makochi huwa wanasomana kimchezo kwamba mwenzangu leo amekujaje na mimi mbinu yangu niliyoiandaa nitaenda nayo vipi ili niweze kupata matokeo siku ya leo. Kwa hiyo dakika ya kwanza hadi dakika ya 10 ni muda wa kusomana. Ila kuanzia hapo sasa ndo mtu anaanza kuonyesha makucha yake aliyoyaandaa. Kwa hiyo eneo zuri la wewe hapa ni kuweka draw na sio kushinda upande wowote. Umenielewa vizuri? Tuje eneo la game nyingine. Tumeona hii odi yake ni 1 ya 14. Dakika ya kwanza hadi ya 10 itoke draw. Manake hii ina walau asilimia ya kuweza kutokea draw ndani ya dakika 10. Sawa? Kwa hiyo hizi game za popular utagusa yoyote. Sawa? Kwenye hizi game za popular utagusa yoyote ile. Utaangalia kati ya dakika 10 au dakika 5. Sawa? Hizi za popular. Mfano nikija hata ya mwisho hapa ambayo iko popular hii tuone. Mimi hii inaweka dakika 5. Kwa nini? Kwa nini nimeweka dakika 5? Ngoja nikueleze. Hii dakika 1 hadi ya 10 ina odi 1 ya 18. Hii dakika 1 hadi ya 5 ina odi 1 ya 10. Mimi nimeona bora 1 ya 10 kuliko 1 ya 18 kwa sababu hii ya 10 iko chini. Kwa hiyo inakuwa pia hii yenye odi ndogo inakuwa walau ina asilimia, inaongeza asilimia ya kuweza kutokea matokeo kama ninavyohitaji mimi. Lakini pia nani zake away kushinda na home kushinda odi zao ni 11 kwa 10. Manake asilimia kubwa ipo kwenye draw ndani ya dakika 5 ya mchezo. Sawa. Kwa hiyo hizi sasa ndo ambazo utazitumia kwenye draw. Halafu baada ya hapo tuje kwenye game ambazo sio popular sasa. Nini tunafanya kwenye hizi game ambazo sio popular, ambazo wao hawajaziwekea vimotomoto wala hawajaziwekea highlight ya maandiko? Yaani kuna game ambazo wameziandika zina highlight zinaonekana sana, na kuna nyingine ambazo wameandika tu kawaida, ndo kama hawa Shega Fenema, kama unavyoona imeandikwa tu kawaida. Sijui unanielewa vizuri hapo. Sasa tuje kwenye hizi game ambazo zimewekwa tu kawaida. Baada ya kumaliza game zako za popular kutazama hizo option, unahitaji uongeze, utakuja eneo gani? Maanake utakuja eneo la chini ambayo sio popular. Sawa? Hapa sasa ndipo utakapoangalia odds zenye uwiano wa 2-2. Yaani kama hii unayoiona hapa. Ndipo uzifanyie hicho ninachotaka kukueleza. Unagusa kisha unarudi huku huku. Huku huku. Hii haipo. Umeona eh? Ehe. Hizi zenye mbili mbili, maanake hizi kuna zipo ambazo utapata zina option zake. Sasa utaniuliza mbona hizi popular ziko chache, tutawezaje kupata game nyingi? Maanake hapa sasa tunakwenda kwenye kuswitch kwenye mfumo wa mega. Maanake hizi ni za leo, tulizokuwa tunazitazama za leo. Kwa hiyo mimi nitaswitch kwenye leo, nitaenda game za tomorrow ambazo nitapata tena popular kama zile za kesho, ambazo nazo nitachagua.
Nitapata kuna hii dakika 10 na hii dakika 5. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nitatumia kwanza hizi popular zote popular zote nitamaliza, alafu nitakwenda kuongeza hizi za chini ambazo za odi mbili mbili nitaongeza huku. Huku. Baada ya hapo nitahama tena, nitakwenda siku inayofuata. Maanake nitachukua timu za wiki nzima ambazo nitazichagua mimi, naona hizi zitanifaa. Unaweza ukapata odi, ukiunganisha utapata odi nyingi sana ambayo utaweka tu kiasi kidogo na kama Mungu akijalia basi utafanikiwa kupata kiasi kizuri au faida nzuri kwenye uchambuzi. Na hivi ndivyo mimi nilivyofanya kwenye tiketi yangu moja hapa. Hivi ndivyo mimi nilivyofanya kwenye hii tiketi. Umeona hii? Nimefanya hivyo. Umeona hii? Hapa mimi nimeziunganisha tu timu zipo 50. Sawa? Umeona hizi? Umeona hizi? Umeona hizi? Umeona hizi mpaka hapa. Niliweka kiasi hiki unachokiona, kiasi kidogo tu cha 2000, lakini income yake inaonyesha ni kubwa. Kwa hiyo endapo ikifika 70% ya tiketi hii, maanake walau naweza nikapata kiasi kidogo, either kwa ku cash out au kwa kusema ngoja niache game zote ziishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi wametuwekea cash out ili tuweze kutazama pale ambapo tunaona kuna nafasi ili tuweze kuitumia. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Hii mbinu yes itakusaidia kuweza kufanya mambo kwa usahihi zaidi. Sawa? Itakusaidia kuweza kufanya mambo kwa usahihi zaidi. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.